الحمد لله، الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. أشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق. من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصما فلا يضر إلا نفسه وسيجزي الله الشاكرين. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlu zake na masahaba zake na wale wote walimfuata kwa mwenendo mzuri. Leo tena tunachukua fursa hii kukumbushana na kuhimizana yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda na kuyaridhia. Leo tutakuwa tunazungumza alama za mtu mzuri, dalili za mtu mzuri, vielelezo vya mtu mzuri. Yaani alama hizi ukimwona nazo mtu ujue kama huyo ni mtu mzuri, anajikurubisha kwa Mola wake kwa alama hizo utakazoziona. Na ndugu zangu, kabla tujaingia kwenye maudhui yetu, mwanadamu ana vitu vinavyomtambulisha. Kwa mfano, mwanadamu anamtambua mwanadamu mwenzie kwa vitu vitatu. La kwanza kabisa, tunatambuana kwa mtu alivyovaa. Mtu alivyovaa ni moja ya mambo yanayokuambia huyu mtu yuko hivi. Nguo alizovaa, namna alivyojipamba. Na hii ni moja katika alama kubwa za kumjua huyu mtu ni mtu wa aina gani. Tatoa mfano. Kuna mtu anaweza akavaa shati, lakini lile shati lina miche, limechorwa miche ya bangi, au lile shati lina picha Bob Marley. Huyu akifika mbele yako mkawa mnazungumza naye, ukimuona na kumtazama utajua huyu mavazi unayemwona naye yanaashiria kuwa ana ufuasi na Bob Marley, kwa sababu ameridhika na ameona raha kuvaa picha yake au aina ya bangi. Na hata wale wapenzi wa mipira, mpenzi wa timu fulani anavaa jezi la timu anaipenda. Ukimtazama, ukikutana naye, utamdhania huyu mtu anaweza kuwa ni mtu wa timu fulani. Kwa hiyo, na katika maisha ya Muislamu kuna alama anatakiwa aishi nazo Watu wakimuona wajue huyu ana alama fulani, anaashiria kitu fulani. Lakini jambo la pili ni maneno anayozungumza. Maneno nayo yanamfanya mtu amjue mtu kuwa huyu anazungumza moja mbili tatu, ana mrengo huu. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni matendo anayoyatenda. Matendo anayoyatenda mtu huwa ni alama na kiashirio cha kuonyesha kuwa huyu mtu kwa haya anayoyatenda yuko moja, mbili, tatu, nne. Tumependa kuyasema haya ili maudhui hii iweze kufahamika na kueleweka. Wanazuoni wanaposema alamatu saada, alama za mtu bora, bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na bora mbele ya watu. Alama hizi zimetajwa na wanazuoni wakubwa, wakasema alama ya kwanza ya kumuonyesha mtu kuwa ni mtu mzuri, an yakuna zahida fi dunya wa raghiban fil akhirah, anakuwa ni mwenye kuipa nyongo dunia. Mambo yanayohusu dunia hayamshughulishi sana. Raghiban fil akhirah, anashughulishwa na mambo ya akhira. Ukimwona mtu mambo ya kidunia hayamshughulishi, anashughulishwa na mambo yatakayokwenda kumfaa na kumnusuru kwa akhera, basi huyu ana alama ya kuwa ni mtu mzuri, kwa sababu anajua siku moja atarudi akhera, na haya yanayomshughulisha ya akhera ndiyo yatakayokwenda kumsaidia, kwa sababu anajua wamal hayatu dunia illa mataul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe ya kudanganya. Kwa hiyo starehe hizi za kudanganya yeye hana shida nazo, anashughulishwa na mambo yatakomsaidia akhera. Lakini alama ya pili, anakuwa antakuna himmatuhu fil ibada wa tilawati alquran. Alama ya pili, huyu mtu anaipa umuhimu ibada ya Allah na anaupa umuhimu maisha yake ndani ya Qur'an. Yaani likija swala la ibada, mambo yake yote yanasimama, anatekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala wa tilawati alquran, na anasoma Qur'an. Yaani kaipa Qur'ani nafasi ya kwanza katika maisha yake. Anasoma Qur'ani, anazingatia miko ya Qur'ani, anajitahidi kuhifadhi Qur'ani. Wanazuoni wanasema mtu ambaye umuhimu wake ni katika ibada, huyu ana dalili nzuri ya kuonyesha jinsi anavyotengeneza mazingira ya kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kama walivyosema wanazuoni, ibada ni kila jambo analipenda Allah na analiridhia, ima iwe ni kauli, iwe ni neno, ni mazungumzo anayozungumza, au fiili, au vitendo, dhahiran wa batina, vya siri na vya dhahiri. Hiyo ndio ibada. Kila analolipenda Allah na kuliridhia, hiyo ndio ibada. Kwa hiyo mtu huyu likija jambo kama hilo, mambo mengine anaacha. Maana yake hajihusishi na mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayachukia na hayaridhii. Sheikh akasema vile vile alama ya mtu mzuri ya tatu, an yakuna qalila alqawli fima yahtaji ilayhi, fima la yahtaji ilayhi. Utamwona ni mtu mwenye maneno machache sana katika jambo ambalo halihitaji, katika jambo ambalo hana umuhimu wake mbele ya Allah, katika jambo ambalo hana faida nalo. Anakuwa ni mtu ambaye hana muda wa kupoteza muda kuwa na maneno mengi katika mambo ambayo hana tija mbele ya Allah yatakwenda kumsaidia. Kwa maana nyingine, Ni mtu ambaye anachunga ulimi wake kusema yale ambayo Allah hayapendi au Allah hayaridhii, bali anadumu na kufanya Allah anayeyapenda na kuyaridhia. Kwa hiyo hapotezi muda wake katika mambo ambayo hayana faida na yeye, muda wake anakuwa anauchunga. An yakuna qalila alqawli fima la yahtaji ilayhi, ana maneno machache sana katika jambo ambalo halihitaji, hana faida nalo. Kisha shekhe akataja jambo la nne, an yakuna muhafidha ala salawati alkhams, huyu mtu anakuwa ni mtu mwenye kuhifadhi swala tano, yaani hakubali kwa namna yoyote kipindi kimpite. Hii ni dalili miongoni mwa dalili nzuri, ndugu zangu. Ndio maana tukasema hizi ni dalili za kujipamba nazo. Ukimwona mtu swala inampita, basi huyu ana viashirio vibaya sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa swala ikija hana nafasi ya kuipa swala katika akili yake wala katika matendo yake, bali yeye muda wote swala inapoingia yeye ana shughuli zake, au haswali kabisa. Sio tu kuipoteza, lakini wengine haswali kabisa. Kwa kweli ukimwona mtu anapuuza swala, swala inampita, jua huyu mtu ana dalili mbaya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana uhusiano mbaya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna salati kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala kwa waumini imefaradhishwa, ina muda maalum wa kuiswali. Sio anaswali anavyotaka yeye. Watu wanakwenda wanaswali mpaka wanashuka, muda unapita wa swala, inaingia swala nyingine, ndio unamuona anaswali anavyotaka yeye. La, an yakuna muhafidhan ala salawati alkhams, anakuwa ni mtu ambaye anahifadhi swala tano. Ukimwona mtu anahifadhi swala tano, jua huyu ana dalili nzuri. Tunaposema anahifadhi swala tano, hatumaanishi kuwa ni mwezi wa Ramadhani, ifahamike hivyo, sio mwezi wa Ramadhani. Katika maisha yake yote miezi 12 anaonekana ni mtu anahifadhi swala tano, swala haimpiti miezi 12. Sasa wale ambao wanahifadhi swala tano mwezi wa Ramadhani, kisha Ramadhani ikiisha wanaacha kusali, hawa wajue kuwa wao wana magomvi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah amesema wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka yaqin, muabudu Mola wako mpaka siku ya kutokwa na roho. Yaani kuna kwa ibada, ndugu zangu, hakuna likizo. Kama Allah alivyoiamrisha ibada ndivyo tunavyotakiwa kuitekeleza. Kwa hiyo niseme mtu ambaye muda wa swala unampita ajue ana viashirio vibaya katika maisha yake na amejenga ugomvi kati yake yeye na Allah. Sheikh akasema jambo la tano, an yakuna wari'an fima qalla au kathura. Ngine dalili ya mtu mzuri anakuwa ni mwenye kutosheka, amepata kingi au kichache kinamtosha. Maana ya maneno haya sio kwamba hatafuti riziki, anatafuta, lakini ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kupata, hiyo anatosheka nayo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kama mtu leo umejaliwa kupata riziki, umepata muhogo, umechemshwa tu kawekewa chumvi, ndiyo chakula chako cha mchana au cha usiku. Kisha baada ya kupata ule muhogo, wewe unasema chakula gani hichi bwana? Watu wanakula mapilao, wanakula biriani, wanakula masamaki, muhogo na chumvi tu. Wewe sifa hii unakuwa umeikosa, kwa sababu Allah amekuruzuku muhogo tena wa halali, kisha wewe unaona kwa nini muhogo isiwe pilau isiwe biriani?
Wewe unakuwa umekosa kutosheka na kichache ulichopewa. Kwa nini unaonekana wewe una shida? Ni kwa sababu umekosa muda wa kujiuliza ni watu wangapi ambao leo hawakupata muhogo, ni watu ambao wangapi leo hawakupata ugali na dagaa. Hapa ni kula misumari tu, ugali na dagaa, kuna nyama. Maisha gani haya? Shida tu hii bana, basi tu anafanya. Wewe unakuwa hautosheki na kile kichache ulichokipata, na hiyo ni moja katika kufuru ya neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo ni moja katika kuikufuru na kuipinga neema ya Allah. Ungelikuwa ni mtu mwenye kufikiri vizuri, ungesema leo nimepata ugali wangu na dagaa, alhamdulillah, Allah nakushukuru, maana kuna wengi leo hawakupata ugali na dagaa, wamelala njaa. Ungesema nimepata muhogo wangu, alhamdulillah, Allah nakushukuru, kuna wengi leo hawakupata muhogo. Kwa hiyo ukimwona mtu mwenye sifa hiyo, jua ni mtu ambaye ana shida, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amewaambia masahaba, undhuru ila man huwa asfalakum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fahuwa ahaqqu alaykum alla tazdari ni'matallahi alaykum, watazameni waliopo chini yenu katika hali ya maisha, watazameni mnaowazidi hali, msiwatazame wanaokuzidini hali. Kuwatazama wale mnaowazidi katika maisha, hiyo ni haki yenu, msendi mkamkufuru neema aliyokuneemesheni Mungu. Kujua kuwa mimi Allah hali aliyonipa hii, kuna wengi hawakupata hali kama yangu, na hiyo inakuondolea tamaa za ovyo ovyo, hiyo inakuondolea matatizo ya kuwatazama watu jicho baya, hiyo inakuondolea kuwa na chuki na husda, kwa sababu ya kutokujua kwa hali yako na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha. Kwa hiyo ukishakuwa na roho ya aina hiyo, ya tamaa za aina hizo, na kuipukuza neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maisha yako yatakuwa ni magumu sana, kwa sababu utakuwa unaamka asubuhi unamlaani Allah, unamtukana Allah, unamsema Allah vibaya, unamuonyesha Allah kuwa kuna watu kawapendelea, wewe hakukupendelea, kuna watu kawapa, yeye hakukupa, mimi maisha gani haya? Hiyo siyo sifa ya Muislamu. Kwa hiyo Sheikh akasema alama ya tano ya kuonyesha mtu mzuri anatosheka na kile alichokipata, kingi au kidogo. Ukiwa na kingi, kuto kutosheka kwako ni kule kudhulumu. Yaani unafika pahala hata unamdhulumu mtu ambaye watu wote wakitazama hali yako wakamtazama na ule uliyemdhulumu, wanaona huyu ana shida gani, mbona huyu ni mtu mwenye hali duni sana kuliko wewe, alafu wewe unamdhulumu. Kwa hiyo unakuwa hutoshiki na neema ya Allah, bali wewe unaishi kwa kutangaza chuki kati yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo ni aina fulani ya kukufuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokuneemesha. Jambo la sita, antakuna suhbatahu ma'a salihin. Alama ya sita ya kuonyesha kuwa wewe ni mtu mzuri, lazima marafiki zako wawe watu wazuri. Antakuna suhbatahu masalihin, awe na urafiki na watu wazuri. Especially Waislamu wote ni wazuri, Waislamu wote ni wazuri, lakini wanatofautiana uzuri wao na namna yao ya kukurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe kama ni mtu wa swala tano, lazima rafiki yako awe ni mtu wa swala tano. Hawezi kuwa mtu asiyekuwa swala tano. Kwanza mna machi vipi? Mnatembeaje? Ikifika muda wa swala mnakutana. Bwana nataka nije kusali. Ah, mshikaji time bado bwana. Bwana nataka kuja kusali. Ah, swala ishi, utaswali tu. Badala ya kuambia ah, kumbe muda umesogea, twenzetu tukaswali. Yeye anakufanyia vitu ambavyo utafika pahala ukimsikiliza utapotea. Na hili ndugu zangu ni moja katika masharti ya tauba waliongeza wanazuoni. Mtume sallam amesema la taubata liman lam yubaddil al-asdiqa, hana tauba ya kweli yule ambaye asiyebadili marafiki.
La samaha Allah, Mungu apishe mbali. Wewe ulikuwa ni mlevi na rafiki zako walevi, bila shaka mnapitiana, mnakwenda kulewa. Wewe ulikuwa ni mzinifu, Mungu apishe mbali, atukinge na zinaa, na rafiki zako ni wazinifu. Kama ni mwizi, rafiki zako ni wezi. Kama ni mlaji wa riba, rafiki zako walaji wa riba. Sasa umeamua kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio natoka leo Ramadhani hii mimi nimeamua kurudi msikitini, mimi na pombe basi. Ramadhani hii mimi nimeamua kurudi msikitini, mimi na zina basi, mathalan. Au mimi na kuacha swala tena hapana. Huko nje wakati unakuja msikitini, kuna watu rafiki zako ambao umewaacha nje, ambao wao wanaendelea na ulevi kama kawaida. Kwa hiyo na wewe ukijaliwa kumaliza Ramadhani yako ukenda kuungana na wale, tauba yako ina shida. Lazima ubadilike. Kwa bwana, kweli kuna mengi tumefanya, lakini kwa sasa jamani, mimi pombe hapana. Kwa sasa mimi kuacha swala tena hapana, mimi nitadumu ndani ya swala. Sasa ukirudi kwa wale marafiki zako, ndio maana Sheikh anasema hapa, antakuna suhbatahum salihin, marafiki wawe ni watu wazuri kama wewe. Ni kwa sababu rafiki ana ushawishi mkubwa wa rafiki yake. Ndiye Mtume sallam akatoa mfano, masala julusi sui, julusi swali, vikao vizuri na vikao vibaya, ni mfano wa mtu anayeuza perfume. Wewe ukiwa na rafiki anauza perfume, kama urafiki wenu ni mkubwa sana, atakupa perfume moja na ujipulizie. Akitoka na ukitoka unajipulizia na unanukia, mashallah, mnatembea pamoja nyote mnanukia. Kama urafiki wenu si mkubwa hivyo, atatoa perfume moja, bwana, sasa kwenda kutembea tunajipulizia hii. Kama urafiki wenu sio kiasi hicho, utatembea naye unasikia ile harufu nzuri inanukia, bana, hii perfume yako mashallah, bomba nzuri. Maneno haya yanaeleza wazi kuwa huwezi kuwa na rafiki ambaye ni mbaya, ule ubaya wako ukakosa ubaya wake ukakosa kuathiri, haiwezekani. Na ndiye maana hata katika majumba yetu kuna baadhi ya majumba ni mtihani. Ukimwona mwanao amekuja kijana, unamuuliza huyu mtoto wa nani? Mtoto wa fulani. Hapana, sitaki kumuona huyu. Hutaki kumuona awe na urafiki, hata kama ni msichana na msichana wako wewe, unamwambia hutaki. Kumwambia hutaki maana yake nini? Ile nyumba unaijua watoto wa pale wasivyokuwa na akhlaki, wasivyokuwa na tabia nzuri, watamwambukiza na mwanao. Ndugu zangu, katika hizi nyumba tuna mitihani. Kuna nyumba mtoto wa miaka 8 9 anatumwa na mzazi wake, anasema mimi siendi. Anamwambia mzazi wake lione hii. Ziko nyumba hizo. Sasa mtoto wako akija nyumbani kwako na mtoto wa nyumba kama hiyo, unamwambia usitaki kumuona hapa na sitaki awe rafiki yako. Kwa nini? Kwa sababu ataiga tabia zile. Mama anafanya kazi, anambia njoo unisaidie, mimi bado naenda na mambo yangu, twenzetu bwana. Anamchukua mwenzio anakwenda. Kwa hiyo huyu vyote atakavyokuwa atamuambukiza tabia mbovu. Kwa hiyo ndio maana sheria inataka mtu wawe marafiki zake ni watu wazuri, ili waweze kusaidiana katika uzuri. Sasa wewe uvuti bangi, rafiki zako wote wanavuta bangi, unapata faida gani? Nini kinakurudia wewe? Mwishowe itafika wakati wa kununua bangi, sasa bana, nimekosa 200 hapa ningenunua, unampa nanunua, na wewe umeingia kwenye hukumu ya kupata dhambi kwa ajili ya bangi. Hapa nataka kusema ukishaamua kufanya tauba ya kweli, hebu wale marafiki wa ovyo ovyo, nasema kwa kinywa kipana, wa ovyo ovyo, achana nao. Wewe huwezi kuwa unaswali rafiki zako watu wasiswali. Wewe huwezi kuwa sio mlevi, rafiki zako ni walevi. Wewe huwezi kuwa sio mwizi, rafiki zako ni wizi. Lazima uambatane na watu wazuri. Kwa nini? Kwa sababu watu wazuri watakusaidia kufikia kwenye lengo lile ambalo Mungu anataka. Jambo la saba, na muda wetu sio rafiki, taja dalili ya mwisho, an yakuna mutawadhian ghaira mutakabbira. Mtu lazima awe mnyenyekevu, asiwe na kibri. Ukimwona mtu ni mnyenyekevu hana kibri, huyu ni mtu ambaye ana dalili nzuri. Na hapa tueleze kibri kilivyoelezwa na sheria. Sahaba mmoja radhiallahu anhu alimuuliza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mtu anapenda Awe na shati lake zuri au kanzu yake nzuri, viatu vyake vizuri. Je, mtu kuvaa vizuri ni katika kiburi? Mtume sallam akamwambia hapana, Muislamu kuvaa vizuri ni jambo limehimizwa, uwe msafi wa nguo na msafi wa nafsi yako. Akamwambia alkibru batra alhaq wa ghamdi nnas, kiburi ni kuambiwa ukweli wewe ukakataa na ukatoa maneno ya jeuri ya kifidhuli. Muogope Mungu bwana, Allah amekataza kuvuta sigara, mambo ya sigara bana, anavuta, fanya unavyotaka, kwani kiugonjwa utanitibisha? Haya maneno ya kiburi. Wa ghamdi nnas ni kuwadharau watu. Kuwadharau watu ni kitu ambacho hakikubaliki. Waislamu wanatakiwa waheshimiane, Waislamu wanatakiwa wapendane, Waislamu wanatakiwa wahurumiane, Waislamu wanatakiwa wadhaniane vizuri. Na nimalizie kwa kusema, mtu akikwambia hili jambo sio zuri, Allah halipendi, wallahi mshukuru sana, amekutakia kheri sana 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 sana. Mwingine mtu kaambiwa hivyo akaenda akambusu kichwa chake na kushukuru bwana, na kushukuru sana sana, kwa sababu kakuokoa na balaa, kakuokoa na moto. Inawezekana ulikuwa unafanya kitu ambacho ukijui, na mtu afahamu kufanya jambo baya ambalo sheria haitaki, hakuna excuse kwa hujui, kwa sababu una nafasi ya kujifunza ujue. Hakuna excuse ya mtu kwa sijui. Kwa unafanya mambo ya ovyo ovyo eti hoja, jifunze ujue dini yako inataka nini. Kwa hiyo kiburi ni mtu kuambiwa ukweli ukakataa, ndio kiburi. Tena kiburi chenyewe ni kwamba mtu anaweza kukwambia ukamtazama kuanzia chini mpaka juu, kisha ukauliza watu, huyu nani huyu? Yaani wewe haki unataka uambiwe na watu ambao wanafanana na wewe, hicho ni kiburi. Ghamdi nas, na kuwadharau watu. Wewe hivi unavyoniona mimi, wewe unaweza kuniambia nini wewe? Hili ninalokuambia si ndio Mungu na Mtume sallam wanataka? Nakwambia kama Muislamu mzima. Kwa hiyo unataka uambiwe na mtu ambaye unadhani ndiye mnafanana, hicho ni kiburi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.